Ya wizi wa watoto hospitalini humo. Katika hukumu iliyotolewa na hakimu mkuu mwandamizi Esther Kimuli, mfanyikazi mwenza Selina Adundo amefungwa kifungo cha miaka 2. Wanjiku Njoroge anatufungulia taarifa zetu na habari hii kutoka mahakamani.
Counsel for Fred kindly advise him to observe the decorum and the respect of the court.
Leo ikawa ndio siku yenyewe, siku ya kutoa hukumu baada ya kupatikana na hatia ya wizi wa watoto hospitalini Mama Lucy. Naye hakimu Esther Kimilu akiwa tayari na hukumu yenyewe
Right of appeal.
na kuisoma kandamnasi, huku Fred Leparan akiwa kizimbani na kusikiza neno kwa neno. Jaji akatoa hukumu.
The first convict will serve 25 years in custody, 25 years in custody, and for purposes of reintegration back to the community, out of the 35 years pronounced in his sentence, he will serve the remainder of 10 years under probation.
Miaka 35 gerezani. Fred alipatikana na hatia ya wizi wa watoto na kutelekeza mahitaji ya msingi ya watoto katika hospitali hii.
The victim in the offense, who were minors, were exposed to abuse and human trafficking by the convicts, whose main role was to protect them. After exposure to trafficking, the victims have suffered serious physical and psychological effect. One of the victims died after a few months he was admitted at Imani Children's Home.
Mfanyakazi mwenza Selina Adundo pia hakusazwa na mahakama haya, ambapo amehukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 2 gerezani kwa tuhuma za kutelekeza watoto. Wanjiku Njoroge, Runinga ya Look Up.
Tukisonga mbele, hatimaye wazazi wa wanafunzi wa shule ya wasichana ya Eregi wameruhusiwa.